One aspirant wa Lang'ata. Leo hii nataka kuongelea mambo ya ODM. Mimi kama mwana ODM sugu na kijana wa ODM nasema that this time sisi kama mavijana tutaongelea, lazima tusikizwe na lazima tufuate yale mambo ambayo ODM ilikuwa inapigania. Baba hakuacha mtu kwa broad base. Tunasikia wengine wanatuambia ati wanaletewa ndoto usiku, ati tuko ndani ya broad base. Kwani sisi hiyo usiku mkilala, si tunakuanga wapi? Na mbona hiyo ndoto Winnie hajailetewa hiyo ndoto ili atuambie ati baba alituacha broad base? I want to tell you, Kinopondo Kaluma, with your team Gladys Wanga, that we are not in broad base. ODM is a party that talks about democracy. And democracy ni kila mtu lazima opinion yake isikizwe. Niliona juzi huyu Gladys Wanga ambayo amesaidiwa na baba kupata governor ya Homa Bay, anaamuka tena na tusi msichana mwenye ako na wisdom, msichana mwenye anasema ukweli. Winnie Odinga, tunataka kukuambia wewe Gladys Wanga, we will deal with you Pythagoreously. Hatutacheka na nyinyi. ODM must go where it stand for. Ni wananchi ndo wanaamua. Wakisema ni one term, hamtalazimisha watu kuenda kusukuma gurudumu ya two term. Ni watu ndo wanaamua. Na mimi kama Lang'ata One nita champion na sitaogopa. Naona hata sasa hivi mkiona wamenitumia goons wakanivamia, lakini mambo bado ni one term. Mambo bado tunaenda na zile will za ODM. Na nakataza Mr. Gaucho, nakwambia you had the wisdom before baba kufe, lakini you are becoming a fool after baba kukufa. Ulikuwa unakula na baba kwa kiti moja, na kwanza ulikuwa unaimba yale mambo ambayo baba alikuwa anasema, lakini after baba kukufa unakuja kukuwa fool, unakuja kutuconvince na vitu zenye hazifai, and we will not agree. Mimi kama Lang'ata One nitasimama kidete na nitasema dawe, mahali watu watasema ndo mahali sisi tutafuata. Wewe ukikula kwa serikali, kula ukiwa mpole. Wacha kukula kwa serikali, unataka kutulazimisha sisi ambao tuko njaa tukule kwa the same hiyo serikali ambayo tu benefit. Ni wananchi ndio wataamua. And my message to Oburu, the party leader, my friend, tunakuogopa sana, lakini the mistake you are doing ni kutenganisha vijana. Ni kutenganisha vijana na kuleta ku entertain mambo ya ukabila katika party ya ODM. Nani alisema ODM ni ya Wajaluo? ODM contain everyone. Wacheni Turukana kiwa kule nini, Turukana aseme kitu ambayo anataka. Msomali aseme ile mambo anataka. Mtu yote aseme ile kitu ambayo anataka. Hii mambo yenyu ya kukuja kusema ati oh, ODM ni ya Wajaluo. Who said? We will stand with mambo ya ODM. Tutasimama na vile ODM iliundwa ipiganie wananchi, na sisi hatutaogopa, hatutaogopa. Na sisi tunaongojea hiyo nini NDC ili iitwe, muone kuwa tutawachuja nyinyi. Nyinyi ambao mnasema mambo ya tutam, tutawachuja, tutawachuja ili tubaki na ODM ambayo inajua yale mambo anataka. The second point is that nasikia kuna muungwana mwingine hapa anaitwa Game Changer, ako kule Lang'ata. Juzi anajaribu kuniambia ati Lang'ata 1, wewe kijana mdogo utachange nini Lang'ata? Nataka kumwambia bwana Game Changer, hiyo game before change hiyo game, mimi kama Lang'ata 1 nitaweza kuichange, and I have ideology, I have strength and I have power to change hizo mambo. Whether mtani attack, whether mtanikimbiza, mimi siogopi, sita retreat, nitafika kwa ballot. Na nakuja na ODM, na ni ODM kutoka kwa Winnie Odinga. And today, Winnie Odinga, macho yetu yote iko kwako. Tunataka kusikia yale mambo ambayo utasema. Tunataka uongelee mambo ya vijana. Useme no handshake, no two term. Hiyo ndio mambo demands ambayo tumekupatia. Na mama pia tunamheshimu na tunaona amepewa kazi kidogo kidogo, tunaona atanyamaza. Wewe usinyamaze.
Wewe usinyamaze, wewe pigania haki yako na upiganie haki ya hao wananchi. Hata kama kuna kichele na tembea tembea, wewe hapana kubali hiyo mambo ya mchele. You are above hiyo mchele, my friend. Mimi niko na tu hayo machache, na sisi tuko ndani ya ODM, sio ODM ya ndimu yenye Kinoburu anatembea nayo.
Mheshimiwa kutoka Mlima.
Very nice.
Utanitumia?
Ni kipindi.
Eh? Si kipindi si ni yenye tu ameongea story ya ODM ama.